Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kumaliza mchezo salama bila tatizo kubwa sana lilitokea. Lakini vile vile ni masikitiko kwamba kama Mbeya City tuliweza kuingia uwanjani tukiheshimu timu ya Simba, kwa sababu ukilinganisha wachezaji wangu na Simba, kwa sababu wao bado wako tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi bado tunajenga timu na nimesema mara nyingi kwamba kikosi changu kichanga ndio kinakuja na miezi 4 tumekaa pamoja, haitoshi kuifanya timu ikawa strong. Kwa hiyo nilikuwa nategemea angalau tukiweza kupambana, tukitengeneza nidhamu ya hali ya juu uwanjani tungeweza kupata hata point moja, lakini hiyo nidhamu yetu hatukuifanya vizuri kama tulivyotarajia, kwa sababu tu ya wachezaji wangu wengi ambao walikuwa hawana ukomavu bado, experience ya kucheza ligi kuu bado ilikuwa hawana, kwa sababu kuna wakati Simba waliweza kutengeneza mtego ambao sisi tulikuwa tumesha ucounter wa kuingia viungo wao wanaingia ndani, wengine wanakuja kucheza nje, wanaingia ndani, hata namba 6 wanakuja kule. Basi hii kitu kidogo wachezaji wangu kutokana na experience ilitupa shida kidogo, lakini tunataka kuja kukaa sawa sawa, wakapata goli la penalty. Kama unajua timu ikiwa haina ukomavu kidogo kushafungwa, unaona sasa tunafungwa. Bahati mbaya sana tukashindwa kuwa na discipline katika umakaji. Tumesababisha goli la pili imepatikana katika pressing, kwa sababu mtu kama anakuja bora umfate kuliko una place, lakini bado wachezaji wangu walizidi kumwachia mtu anacheza mpaka akapata nafasi kubwa la kupiga akapata goli la pili. Goli la pili ndio lilioua sana mchezo, kwa sababu tukaona sasa mlima mrefu, vijana na experience wakasema sasa mlima mrefu tumefungwa goli ambalo la pili. Kwa hiyo tunaona sijui kama tutaweza tuka come back, lakini tulipokuja half time tukaambiana, tukaweza kutulia. Dakika 15 za mwanzo tumecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini bado kwa sababu wachezaji wakiwa na experience na wao wakiwa hawana experience kidogo, kunakuwa kuna ujanja ambao wanazidi. Kwa hiyo walituzidi Simba vile vile, wakaweza kupata goli la tatu na goli la nne kwa kweli kwa counter attack ambao kwa kweli hatukuweza kujitayarisha vizuri kuimaki. Kwa hiyo mimi nasema mapambano yanaendelea kwa sababu bado tunatengeneza timu. Tumepoteza mchezo huu wa tatu na hatungependa kupoteza mchezo, lakini tunasema bado ligi ipo ndefu, tutazidi kuwaweka vijana pamoja, tuendelee, lakini kikubwa ni kuzuia kutopoteza tena kwa idadi kubwa magoli kama leo.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.